Kopi ya Diamond. Mambo?
Shwari kama kawaida.
Mzima lakini.
Fresh labda wewe.
Ah, mimi niko poa. Nani alikwambia wewe ni kopi ya Diamond? Au ndo ulivyojiangalia kwenye kioo ukajiona?
Ah, sio mimi. Ila kuna watu walioniona ndio wakasema iko ya Diamond na ninavyoitwa ndio kama ndio jina langu kama hilo.
Nani? Kwa hiyo ndo ukaamua na nywele ukaeke kama Diamond.
Japo sababu namkubali sana zaidi ya kumkubali bila kufanana naye, lakini namkubali zaidi ya vyote.
Naona yani hapo unapoongea mdomo wako ulivyo, naona pua.
Kila kitu.
Ah, kawaida si ndio wanasema wenyewe duniani wali wawili, kwa hiyo inaweza ikawa
Okay. Ni kweli. Ye mwenyewe anajua kama kuna mtu kafanana naye hivyo.
siwezi jua kwa yeye manake, ila kwa mimi ndio najua kama ndio hivyo, na sio mimi tu, labda napokaa kitaani kwangu kwa jina langu ndio hilo, yani kwa kifupi.
Kopi ya Diamond.
Hata jina langu halisi naitwa Muhammad.
Jina lako halisi ni nani?
Mohamed bin nani?
Muhammad nani?
Muhammad Shame Mlele.
Mohamed Shame Mlezi ama kopi ya Diamond.
Ama kopi ya Diamond.
Kwa hiyo uliamua kuwasaliti wazazi wako waliokupa jina ukakubali kupewa jina hilo mtaani.
Okay, kutoka
Hata kwa sasa hivi, yani mamangu mwenyewe mzazi au dadangu mwenyewe ndio anapenda sana kutumia jina hili, au kwa sasa hivi ndio
lipi? Wanakuitaga
Wanakuitaje sasa?
wananiita tu Diamond. Hata wakipiga simu hapo mkoani, baba Diamond vipi, shwari, ndio jina langu lilokuwepo na lilozoeleka. Ndio hata kwa sasa hivi, yani kwa familia mzima.
Kopi ya Diamond, time hii huwa tunazungumza na wanawake mbalimbali, lakini anapokuwa mgeni studio huwa tunazungumza naye kufahamu yeye ni mwanamke wa shoka wake ambaye anamkubali. Na mimi mpaka hapo ulipofikia, kuna mwanamke ambaye amechangia mafanikio yako, amechangia kujulikana kwako, maana mtaani unajulikana. Sijajua kwenye upande wa mafanikio tutazungumza hapo baadaye, lakini huyu mwanamke amesababisha leo hii kujulikana wewe mpaka umefika EFM, mpaka watu wanakuita Kopi ya Diamond. Mimi napenda kumfahamu huyu mwanamke wa shoka.
Kwanza nampongeza mama yangu mzazi. Huyo ndio kwa kifupi ndio mwanamke wa shoka kwangu mimi na unaomuona. Na hata kwa watu wengine wasiojua, ila kwa mwanamke wa shoka lazima ukubali kwanza mama yako. Alokubeba miezi 9 mpaka akakutoa mpaka sasa hivi ukafikia hapo ulipo, na mpaka sasa hivi nikajulikana na watu, na mpaka sasa hivi nilipofikia hapa, na mpaka leo kaniona wewe kuja mpaka ile hapa.
Wacha, mama anaitwa nani?
Anaitwa nani, Binti Mohamed Ismail.
Binti Muhammad. Binti Muhammad Ismail. Mama anajishughulisha na kazi gani?
Mamangu mkulima mjasiriamali. Nani kilimo chake korosho, karanga.
Yuko kusini huko eh?
Yupo kusini.
Maana ukinitajia mambo ya korosho karanga najua kusini. Kusini sehemu gani? Unajua kusini wanatupata kupitia 93.7 kule. Ipo kusini sehemu gani? Kusini kuna Lindi, kuna Mtwara.
Lindi, ila ukifika Lindi unaingia mkono wa kushoto kuna kijiji kimoja kinaitwa Mvuleni, kijiji cha wanapenda sana kulima nazi sana.
Mvuleni. Ndo ambapo yeye yupo huko.
Ndio ambapo yeye yupo kule.
Okay, haya, huyo ndo mama mzaa Muhammad ama mwenyewe anajiita kopi ya nani? Kopi ya nani? Kopi ya Diamond.
Ajiiti Kopi. Anaitwa hivyo hivyo Diamond. Ajiiti Kopi.
Ah. Yeye unaitwa hivyo hivyo Diamond, si ndio?
Naitwa hivyo na sijiti mimi, ila watu ndio wananiita hivyo yani kwa kifupi.
Na wewe unafurahia.
Nitafanyaje sababu kipindi cha kwanza nilikuwa nalikataa kipindi niko Lindi, maana nakumbuka nyimbo yake ya kwanza kwa jinsi nilivyoijua mimi ile nenda kamwambie. Ile ndio nyimbo yake ya kwanza kwa mimi kupata jina hili toka nipo kule, maana kile nilikuwa nalikataa sana ile jina. Ila mwisho wa siku kila ninavyozidi kwenda, kila ninaposema napofika basi mtu akiniangalia huyu mfana Diamond, sijui mfana Domo, sijui na nani. Kwa hiyo maneno fulani fulani tu yale yote yanakuwepo yani. Kwa hiyo lazima mwisho wa siku nikakubali kukubali tu jina mpaka sasa hivi ndio ninalo.
Kwa hiyo hii ilianza wakati wewe uko Lindi.
Nikutoka niko Lindi.
Alivyotoa tu wimbo wa kwanza ukaambiwa kwamba bwana kuna mtu ametoa wimbo, wakati hata Dar es Salaam hujakuja.
Nikaambiwa. Hata Dar es Salaam sijafika, na kipindi kwa hati yani kideo chenyewe kwanza Lindi kilipoingia kimoja lazima ukagombanie ndio ukiona. Umeelewa? Kwa hiyo mimi siku ya kwanza ile sikuenda pale kwenda kuangalia kile kideo kwa ile mtaa au nipo ipo kwa kile kideo.
Ndio.
Ila kuna watu walienda. Kwa hiyo baada ya kwenda ile asubuhi nafika pale mitaa kujidai, watu wakaniambia, ah, huyu jamaa ndio kama yule, nenda kamwambie kama yule.
Aha. Ndio, nenda kamwambie.
Sasa mimi nashikia nenda kamwambie Domo sijui nini, nilikuwa sielewi maana yake. Umeona? Kwa kuna mtu mmoja ndio akanifafanulia kusema kuna jamaa fulani ametoa nyimbo na mwanangu umefanana naye sana. Umeona?
Ndio.
Ah, jamaa gani? Akasema hivi. Kwa hiyo ilipofika jioni na mimi nikawa na kiamuamu cha kwenda kumwangalia yule mtu yani.
Ehe.
Ikabidi ufunge safari.
Ikabidi nifunge safari niende mpaka pale.
Ulivyokwenda?
Kwa hiyo nilipokwenda, nilipofika pale yule jamaa bado namjua, nikamwambia oya nani Hamisi, naomba uniwekee ule basi muziki, maana kuna mtu ananiomba nifanana naye sijui nini. Una shilingi ngapi? Nikamwambia da. Kwa hiyo kuna watu wengine wanakuja kutazama walitoa hela au wamtazama tu, ah, sisi tushakwambia una shilingi ngapi.
Eh bana.
Kwa hiyo mimi niko na vile siku ya kwanza nikamwambia basi mimi sina hela, ngoja nirudi, ila mimi nitajitafuta nitakuja. Kweli mimi shughuli zangu kwa kipindi kile nipo Lindi nilikuwa navua.
Ah, mvuvi.
Nilikuwa mvuvi, nilikuwa yani kubelea baharini kwenda kutoa pweza nilikuwa kawaida. Naenda kwa siku hiyo nimekwenda ile asubuhi, nimeenda baharini kwangu, nimerudi na kweli Mungu amtupe njia yake, nilivyoenda kule nikarudi nikapata kama kilo 5 hivi za pweza, nikaja kupima juu.
Haya, tutakuja kuzungumza, tutaongea tu, tupo bado, tupo.
Sawa.
UHONDO.
Tupo na star wetu wa kitaa, anaitwa Muhammad huyo, au maarufu anamuita Diamond.
Wa kitaa. AKA Domo. Wanamuita Domo.
Diamond.
Mwenyewe ameangalia. Nikipita anaita Domo, ukipita huku anaita Domo.
Diamond bwana.
Hivi unakuwa unajisikiaje wakikuita Domo?
Sasa hivi najisikia furaha maanake sishajua.
Huko na mtu mkubwa bwana, ndiye bwana.
Lazima nijisikie furaha hata hivyo.
Lakini bado wanakuita Domo.
Sasa hivi ndio naitwa tu Diamond basi moja kwa moja.
Kwa hiyo ngoja, wewe Diamond mwenyewe ushawahi kumuona anaitwa hilo jina tena sasa hivi?
Domo hawakuiti. Sijui, sina hakika.
Wewe vipi? Majina yamebadilika sasa hizi, huyu yuko vizuri.
UHONDO.
Mohamed hataki kanitikisia kichwa.
Kwa nini wewe hutaki jina lako? Kwa nini wewe mkorofi?
Unataka nikuite? Unataka nikuiteje?
Sema mwenyewe basi.
Sema unataka nikuiteje?
Maana unaweza ukataka majina yote ya yule bwana uchukue.
Haya, sema.
Lipi?
Ni Chibu Chibude.
Chibu.
Hii ni Platinum baby.
Nikuite nani?
Platinum baby.
Ah!
Mistaki jamani.
Platinum baby.
Haya, hebu ngoja tuje tusikie Platinum Baby anatupikia nini hapa.
Oh yeah.
UHONDO.
Haya, temu nzuri ya msosi kitaa Platinum Baby. Wapika wewe?
Napika siku moja moja.
Siku moja moja eh? Maana unajua unaweza kuwa maarufu kitaa. Kuna watu wengine wanakuwa maarufu kitaani kwa kupika. Unajua kuna wanaume wanapika.
Asana, tupo wengi.
Unasikia yule kaka anapika jamani.
Tupo wengi.
Sasa huyu ananiambia anapika mara moja moja, naamini hicho sio ambacho kinampa yeye umaarufu. Mara moja moja unapika kama nini?
Napendelea leo siku nyingine kupika pilau.
Acha kabisa wewe. Pilau la nini ile la nyama la kuku?
Anapika pilau la nyama.
La nyama. Hebu tuambie jinsi ambavyo wewe unaiandaa pilau yako, maana hii ni time ya msosi.
Hapo sasa.
Kawaida Lea huwa anatembea kule kitaa kuangalia nani amepika na kumpa kile kifurushi chetu cha UHONDO, lakini wewe leo tunataka utupikie hiyo pilau, maana Christmas sasa hizi inawezekana kuna mwingine hajajua pilau anaiandaaje. Au anaweza kapata pishi tofauti la pilau. Haya, Platnumz baby.
Usijikamue hivyo. Platinum baby.
Haya, tupikie pilau.
Bwana tupikie pilau tule saizi mchana huu.
Pilau napendelea siku kwanza naanza kumenya vitunguu.
Vitunguu gani? Vitunguu vina majina.
Hebu mwache.
Vitunguu vya pilau au vya viungo vya pilau inajulikana tu vitunguu vyake.
Ndio, ndio baba.
Sawa.
Kwa hiyo naweza nini vitu vya kuchanganyisha vingi sana.
Vitunguu swaumu,
Kwa hiyo naweka sufuria yangu jikoni, nachukua mafuta kidogo na kaanga, huku mchele wangu umekuwa upo pembeni hapa. Kwa hiyo nikimaliza pale vishamshika chemsha vile pale vishakaa vizuri, naweza nikachukua mchele kidogo nikatia kwenye
Mchele kidogo au mchele wote?
au mchele wote nikauweka mule. Kwa hiyo nikakoroga koroga, wakati kipindi nyama ziko kwa pembeni hapo.
Ukakoroga.
Kwa hiyo nikisha kuchanganya nishaona sasa hivi uko fresh, naweza nikachukua zile nyama nikaziweka afu nikawa uko tayari kidogo. Kwa hiyo nikitoka pale kidogo, kwa hiyo naweza nikauacha kidogo, yani uwe una wiva wiva kidogo, ili uweke matamtamu nini, ili baadaye uwe vizuri.
Wacha we.
Hata mtu ukija kula manake unajua da kusema kitu hiki kweli kimepikwa. Umeelewa? Kwa hiyo pakisha tulia huku na huko jikoni huku naviandaa ile mboga ya mboga ya pilau, maana inajulikana mboga ya pilau, kachumbari.
Kachumbari sasa.
Kwa hiyo kwenye kachumbari pale kuna ndimu kidogo, kuna kitunguu, kuna pilipili, kuna nyanya. Umeelewa? Kwa hiyo kuna vitu vingi vya kuweka pale. Kwa hiyo kisha kuweka pale utaandaa kuweka pembeni kidogo. Unakuja kuangalia pilau yako inasemaje, utaifunua kidogo, ukiangalia utaigeuza ili kuangalia je, imeiva au bado. Kwa hiyo ukisha kuigeuza utaifunika tena kidogo, ukiona bado utaisha kidogo iwive pale.
Haya, hilo ndo pilau tumepikiwa hapa. Yeye ambavyo anapika pilau yake. Unajua Waswahili wanasema mchele mmoja mapishi mbalimbali. Kwa hiyo pilau yake anaandaa hivyo, akimaliza anaandaa na kachumbari yake. Basi aka
Safi kabisa.
Bado tupo Uhondoni kuelekea 9 kamili za alasiri kama ambavyo nimekuambia. Leo kwetu ni UHONDO tu tukiwa na Platnumz Baby. Sasa kinachokuchekesha nini?
Ulivyoitaja kavukavu.
Yaani we mbabaifu unajua.
Wewe umeitaja kavukavu, mwenyewe yupo anakusikia.
We mbabaifu.
Amesema anaitwa Platinum Baby.
Au sio mzee?
Sawa bwana.
Yes. Hasa wanavyoita sawa sawa anapatia. Anapatia.
Anapatia hivyo hivyo.
Hebu mwite, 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 mwite tena.
Napatia, eti napatia hivyo hivyo jamani, sitaki.
UHONDO.
Ui. Haya, Platnumz baby, jamani mimi hili jina la baby ndo linanikwaza kwanza. Siwezi kuliita vizuri jamani. Naomba nikuite Mohamed tafadhali. Hutaki? Yaani wewe unajishia huo. Mbona ulivyotikisa kichwa? Naomba nikuite Mohamed. Mbona alichoniambia? Naomba nikuite Mohamed tafadhali. Jibu watu wakusikie kama hutaki nikuite Mohamed.
Na sitaki kuniita Mohamed. Sababu haijulikani kama hivyo.
Nikuite nani?
Diamond au Platinum.
Diamond au Platnumz? Mbona leo nina kazi mie? Haya, Platnumz baby.
Yeah.
Uliniambia ulianza kufananishwa ukiwa kule Lindi. Dar es Salaam ulikuja mwaka gani?
Dar es Salaam mpaka sasa hivi na miaka miwili.
Una miaka miwili toka upo umefika Dar.
Toka nimefika Dar.
Ambapo umefika Dar sasa ukawa unaishi huko Kijichi, si ndio?
Kwanza nilifikia Yombo. Baada ya kutoka Yombo nikaenda Kijichi.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo hii itakuwa Christmas ya pili.
Christmas ya
Hii tutakuwa ukizichanganya una siku kama 6 hivi.
Okay.
kama sita hivi.
Haya.
Diamond Platinum baby.
Unajishughulisha na kitu gani hapa Dar es Salaam?
Hapa kazi yangu ya kwanza ilikuwa kinyozi.
Aha.
Kinyozi saluni. Baada kutoka hapo sasa hivi nipo kwenye ya kazi ya pikipiki.
Sasa hizi unaendesha pikipiki, ni boda ni wewe ni dereva bodaboda pale.
Yes.
Kwa hiyo ina maana abiria wakija wanashoboka, wanaona wanakuja kupanda tena kwa Platnumz.
Yes, yeah. Nashukuru kwa hilo sababu ndio umaarufu wangu na napata kwa hela kwa kupitia hiyo.
Kwa hiyo ina maana watu wasichana wanakuja, maana unajua ile sukari ya warembo. Kwa hiyo na wewe wasichana wanakuja kweli kweli kupanda bodaboda.
Yes. Hata ukifika pale, ukifika mwenyewe utajua. Haulizwi na ufanyaje, ila ukiona na utaambiwa.
Platnumz bodaboda huyo.
Yes.
Jamani, maisha matamu haya. Okay, una mke, una watoto?
Sina mke. Na sina hata watoto.
Kwa nini jamani? Mwenzi achelewagi, chelewagi yule. Wewe mbona umechelewa chelewa hivi? Au unamkopi sura tu, wengine hutaki kumkopi?
Unajua kila kitu kujipangilia kwanza. Mimi nilikuwa bado kujipangilia kukaa na mtu au kwa kufanya mambo kama hayo. Bado sijafikia hizo.
Mimi nataka kujua watu wanakuambia wewe ni kopi ya Diamond.
Yes.
Naonekana wewe mwenyewe umefurahia na ndio maana mpaka sasa unaniambia nisikuite Mohamed, si ndio?
Yes.
Kitu gani kinakuvutia kwa Diamond?
Kwanza cha kwanza navutia kwanza kwa kuwa modo naye kama hivyo, kufanana naye, kwa kunifananisha naye, sio najifananisha mimi mwenyewe, ila kuna watu wakinitazama, hata mwenyewe wakinitazama wakaita jina kama hilo. Kwa hiyo cha pili vile vile nampenda jinsi swaga zake, nampenda hizi nyimbo zake, napenda kwa kila kitu, yani kwa mambo yake anayofanya. Kwa hiyo nafurahia nayo sana kwa mimi kama mimi.
Unatamani siku moja ukutane naye?
Yes, natamani hata siku moja nikutane naye, hata mwenyewe ajue kusema kama kuna mtu fulani anafanana naye kweli au sio kweli.
Kuna mtu mmoja alitokea hapa tuliambiwa alifanana na nani? Harmonize, eh? Alikuwa anajiita Harmorapa. Lakini alijijengea kitu kikubwa mpaka watu wakamfahamu. Wewe hauna mpango wa kufanya chochote kile watu wakakujua. Of course leo umekuja EFM watu watakuona, watakusikia. Lakini utamani kufanya kitu kingine ambacho jamii ikakufahamu kwamba okay, kumbe Diamond naye kuna Platnumz baby mwingine huko amefanana hivyo.
Mimi najishughulisha sana kwenye mambo ya kuigiza igiza kama hivi sana sana hivi, vichipukizi vichipukizi. Bado tupo Kijichi na nipo na kama uliona nilikuja naye hapo jamaa anaitwa Joti. Kwa hiyo ndio nipo naye. Na hata isitoshe hii leo tulikuwa na ratiba kwenda kushuti pale chini.
Okay, na kopi ya Joti.
Na kopi ya Joti.
Mmekutana makopi kopi wenyewe. Haya, hebu tuingie mtaani, kuna mtu ana swali huko anataka kukuuliza.
Yeah.
Lisikilize vizuri.
Sawa.
Kwa jina naitwa Evans Malo, mkaja Vingunguti, Kiembe Mbuzi. Swali langu kubwa kwa star wa kitaa ambaye anafanana na Diamond Platnumz, nilikuwa nataka nimuulize tangu ajijue amefanana na msanii mkubwa hapa Bongo Diamond. Je, alishawahi kupata nafasi ya kuongea naye chochote au story tu za kawaida kama washikaji?
Bado sijawahi kukutana naye.
Hajawahi kutana naye jamani, wala hajapata kupata kupiga naye story.
Na sijapata hata kupiga naye story na hata kupiga naye picha hata kwa kuonana hivi na hivi bado.
Jamani, hata picha huyu Diamond yuko wapi aje basi. Haya, ngoja tusikie na hii.
Naitwa Idaya Madaraka, natokea kwa Azizi Ali. Napenda kumuuliza mkaka hapo studio jinsi alivyo Diamond anavyopendwa na dada wengi. Je, yeye akiwa kama dereva bodaboda, wateja wake wengi ni wadada au ni wakaka?
Hilo ndio kwa kifupi wateja wangu wengi sana wanawake. Wanaume wachache sana, ila kwa kifupi wateja wangu wanawake, na hata ukifika Kijichi mwenyewe utaelewa.
Jamani.
Wengi sana wanawake wateja wangu.
Na wanakuja unahisi wanakuja kwa sababu ya wewe kufanana na Diamond? Ama unaona wanakuja kwa sababu unaendesha vizuri, unawapeleka sehemu zao inavyotakiwa?
Sababu mcheshi sina CV mbaya kugombana na mtu au kupigana na mtu, kwa kifupi ugomvi siwezi. Kwa hiyo labda wenyewe wanapenda tu kwa jinsi nilivyo au kwa jinsi nilivyokuwepo kijiweni, na hata washikaji zangu vile vile wanapenda kwa hivyo tu. Hata kwa hiyo wateja wangu kwa kifupi wamenizoea kimtindo huo, na hata kwa jinsi muonekano uliokuwepo ndio kama hivyo.
Mara nyingi huwa unawapeleka wapi wateja wako? Wengi wamesema wanawake. Unawapelekaga wapi?
He. Sasa huyu abiria anapelekwa wapi? Swali gani hilo?
Mara nyingi kwa kifupi wateja wangu wengi sana tunajua stadu sana kutembea tembea mara sana Kinondoni kwa Shishi Baby ndio naendaga sana kuwapeleka peleka wateja wangu.
Mimi
Nishafikaga sana.
Kuna kitu alikuwa anakitafuta huyu, alivyosikia wateja wa kike ulisa anawapeleka wapi?
Wanaenda kula.
Nyumba za wageni au?
Sasa si wateja bwana.
Mbabaifu wewe. Yaani wewe ni mbabaifu.
UHONDO.
Mwisho wa mwaka huo bwana.
La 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 li la le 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 la li la.
Haitakiwi hivyo. Tamka maneno yanayotamkwa kwenye mziki huo. Hiyo la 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 la.
Ni si nimekwenda na beat.
Hakuna swala la kwenda na biti hapo.
Wewe vipi? Unajua kuna vitu vingine usipende tushindane, tunakosea vipi?
Kosea. Unatukosea sana. Platinum baby.
Yes.
Yeah.
Yes.
Sawa, hebu tumalize maswali ambayo yanatoka mtaani hapa.
Naitwa Mama Babloni, natokea Mbagala rangi tatu. Ningependa kumuuliza swali star wa kitaa. Je, kutokana na yeye kufanana na msanii mkubwa kama Diamond na umaarufu alioupata mpaka sasa hivi, ni mafanikio gani ambayo umeyapata mpaka sasa hivi? Na ningependa nikuulize swali jingine, kutokana na jinsi alivyo Diamond, na wewe je, unahamasika na wewe muimbaji unaimba au?
Yaani swali lake utafikiri kajifananisha vile.
Swali lako, mimi siimbi
Twende.
ila muigizaji, najishughulisha kwenye mambo ya sanaa ya kuigiza na vile vile kufanana na huyo mtu, sababu kuna mafanikio fulani nayaona. Kuna mafanikio fulani nayaona.
Kama yepi mafanikio unayopata kufanana na Diamond?
Pakiza watu kwenye bodaboda.
Ya kwanza kujulikana sehemu maarufu maarufu kila ninapopita, manake watu wananijua.
Wacha.
Kwa hiyo kwa kifupi mafanikio nayaona kwa hapo, na vile vile kwenye mapato yangu, vile mapato yangu kwenye kazi yangu, vile vile kuna mapato yangu mwenyewe najua asilimia fulani na hiki na hiki ninachopata. Bado sijafika vile ninapopataka, ila napopata mafanikio yangu.
Wacha. Haya basi, mimi nikupe hongera kama kufanana naye kumekupa mafanikio. Unajua usifanane na mtu umefanana naye tu, lakini kuna mafanikio unayapata.
Kwani kufanana na mtu unajitakia au inatokea?
Ndio Mungu amemuumba hivyo, si duniani wawili wawili.
Basi kama unalijua hilo, hata kama usipopata basi wewe jua kabisa yani bado riziki yako haijakamilika.
Sawa.
UHONDO.
Neno moja kwa mashabiki, watu ambao wamekusikia leo hapa ndo wamejua kumbe kuna mtu amefanana na Diamond, au unataka kumwambia mwenyewe Diamond kitu gani hapa ajue kama wewe ndo umefika na umefanana naye.
La kwanza namshukuru Mungu.
Safi, good.
Na la pili vile vile naomba hata siku moja manake nikutane na huyo mtu yani.
Ukutane na Diamond.
Hata kwa siku moja tu.
Bwana Diamond, chibu chibu de.
Ikitokea sasa mmekutana buba, unafikiri neno la kwanza kabisa kuzungumza naye itakuwa neno gani?
Neno la kwanza kumza naye.
Sana.
Kwanza vile vile natanguliza Mungu kwanza. La kwanza kukutana naye.
Ushamtanguliza Mungu. Neno la kwanza sasa, Platinum Diamond mwenyewe Chibu huyu hapa.
Mwache bwana Swebe.
Neno la kwanza unafikiri la haraka haraka unafikiri utamwambia nini?
Kwanza nitakuwa na furaha sana kukutana na yule mtu. La kwanza nitakuwa na furaha naye sana.
Hicho ndio cha kwanza. Cha kwanza umefeli. Haya, cha pili?
Cha pili vile vile, yani buba, yani kukutana naye kama kukutana naye manake cha rohoni kwangu basi labda nitasema kwa muda ule kukutana naye.
Unajua, ngoja nikwambie kitu Swebe. Huyu nia yake kwanza kukutana na Diamond mwenyewe ili ajue tu kwamba bwana, mimi nimefanana na wewe.
Kwa hiyo
Na umemwona mwenyewe alivyo, mpaka kuweka style ameweka kama Diamond. Wamefanana duniani kweli, wawili wawili.
kufanana mmefanana.
Mimi nakuombea dua, inshallah utaonana naye Diamond. Na tukibahatika kuzungumza naye tutamwambia kuna mtu anataka akuone.
Yes.
Uzuri kuna namba zako za simu hapa umeacha. Utamwambia bwana, fanya hima huyu mtu siku utakapokuwa kwenye shughuli zako uonane naye. Shida yake ni kukuona tu ujue kama yeye umefanana naye. Sawa eh?
Sawa.
Kwa utaonana naye. Mashabiki wako, abiria wako wa bodaboda.
Abiria wangu wa bodaboda. Kwanza vile vile nawapa hongera kwa Vile kwa kunifananisha na mtu superstar kama mtu mkubwa kama yule.
Wacha wewe. Yaani leo yuko kule tu bwana, wewe bwana unaniangusha hivyo.
Vile vile yani waendelee tu kunisupport kwa kazi nitazofanya.
Aya, sawa sawa.
Na waendelee kumsupport Blaza kwa vitu wanavyofanya.
Oh, msupport na brother ndio.
Kwa vitu wanavyofanya.
Kwa hiyo blaza yako?
Sio amefanana wewe vipi? Kwani ukoje?
Oh, okay.
Wewe ukoje?
Blaza yake Diamond Platinum, yeye mwenyewe anajiita Platinum Baby.
Haya.
Yeah.
Tukutakia alasiri njema, ladha 3600 inafuata. Kwa niaba ya timu UHONDO nilikuwa hapa Sofia Amani. Bye.